Wote tunapenda ngozi ambayo ni nzuri, ambayo inanawiri, ambayo it's glowing, lakini hatujui tunatakiwa tule nini au tunatakiwa tu enhance vyakula gani ili tuweze kupata ngozi ambayo ni nzuri. Hello beauties, welcome and welcome back to my channel. My name is Teddy. Kama hii ni mara yako ya kwanza hapa, karibu. Namna ya kupata skin nzuri, vyakula, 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 vyakula ili uweze kupata ngozi nzuri. Watu wengi sana wanajua ili uweze kupata ngozi ambayo it's glowing, lazima uwe unapaka sijui a lot of skincare products. No, you have to choose skincare products ambazo zinaendana na uso wako au na ngozi yako, lakini unaendelea kula vyakula ambavyo ni vizuri, vitakupa internal glowing, glowing ambayo inaanzia ndani, yani from within. So before doing that, please, please kindly bonyeza hiyo alama ya subscribe hapo chini, bonyeza na alama ya kengele ili uwe unapata notifications pale nitakapokuwa na post video mpya. Without further talking, let's get right into the video. Number one ni samaki wenye mafuta, fatty fish. Samaki wenye mafuta ni kama sato na sangara. Samaki wenye mafuta wana connection gani na ngozi yako? Kivipi na ni kwa nini? Nitakwambia. Kwanza wana omega 3 fatty acids ambayo ina maintain sana sana afya ya ngozi na kuipa moisture. Nikisema moisture namaanisha unyevu unyevu, kuipa unyevu unyevu wa ndani. Kama ngozi yako itakuwa haina omega 3 fatty acids, utakuwa na ile hali ya kuwa na ngozi kavu. Pia omega 3 fatty acids zinapunguza inflammation. Inflammation inamaanisha kuvimba. Kuvimba ni sababu kubwa ya kupata chunusi. Ngozi yako ikiwa ina hali ya kuvimba vimba kila muda, unaweza ukapata chunusi kirahisi sana. Omega 3 fatty acids inakukinga na mionzi ya jua, mionzi ya jua ambayo kila hatuwezi tuka avoid kutembea kwenye jua. Kwa hiyo sawa, utavaa sunscreen, as in utajipaka sunscreen, lakini at the end of the day you still need kula vyakula ambavyo vitakukinga na effects za mionzi ya jua. Kwa hiyo omega 3 is one of them na inapatikana pia kwenye samaki, hao samaki ambao nimekwambia sato na sangara. Pia ina protein. Protein tunahitaji sana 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 kwenye miili yetu, kwa sababu protein inafanya ngozi yako iresist misukosuko. Misukosuko nikiongelea kama hivyo jua, nikiongelea labda unaweza ukawa umeenda kwenye mazingira ambayo sio salama kwa ngozi yako, lakini kama you have protein ya kutosha kwenye mwili wako, mwili wako una resist reactions zozote, hata kama umepaka product ambayo sio nzuri, reaction inaweza katokea, lakini haiwi intense kama ambavyo ungekuwa hauna protini ya kutosha kwenye mwili wako. Je, unapenda kula samaki gani? Sato ama sangara? Akiwa amepikwa vipi? Ameokwa, amekaangwa, amechemshwa? Tuambie and let's share hapo kwenye comment section. Number 2 ni avocado, maparachichi. Maparachichi ni mazuri sana sana kwa sababu maparachichi yana mafuta. And tafiti zinaonyesha kuwa mafuta yaliyopo kwenye parachichi yanasaidia sana kukinga ngozi kuwa na makunyanzi, wrinkles, yani inaondoa makunyanzi yote kwenye ngozi. Pia inakukinga na UV rays. Ina vitamin E ambayo ni antioxidant. Ndio maana vitamin E inawekwa pia kwenye products za ngozi ama za uso. So maparachichi sio ya kukosa kwenye diet zetu jamani, kama matunda, kama juice, kama tu ukiwa unakula na wali. Wengi tunapenda kula na wali maharage jamani, don't miss maparachichi kwenye diet yako. Kitu kingine ni viazi vitamu. Viazi vitamu vina kitu kinaitwa beta carotene. Beta carotene yenyewe unavyokula kwenye hivyo viazi vitamu, mwili wako inaenda kuibadilisha inakuwa vitamin A. Ukila hiyo vitamin A ni muhimu sana kwenye ngozi yako. Vitamin A pia ni nzuri sana kwenye kukinga na mionzi ya jua, na pia ukiwa unakula sana viazi vitamu, yani mara nyingi ukiwa unakula sana viazi vitamu mara kwa mara, una benefit ya kupata ile, what should I say, ile Orange, kind of orange skin tone, yani una glow na kupata that orange skin tone ambayo kila mtu anaipenda. Yes, hutaki kuglow uwe mweupe kama makaratasi jamani, no. Kwa hiyo unapata that skin tone ambayo ni nzuri, lakini it's from within, sio ambayo imesababishwa na vipodozi ambavyo obviously sio rafiki kwa ngozi yako. Kitu kingine ni hoho. Hoho yoyote iwe nyekundu au iwe ile ya green, zote zinafanya kazi moja. Hoho ina vitamin A ambayo tayari nimeshakwambia benefits za vitamin A kwamba it's sun blocking na hivyo pia inakupa nice skin tone. Hoho ina vitamin C ambayo vitamin C ina collagen. Collagen kazi yake ni kufanya ngozi yako iwe firm, yani isilegee, yani isianze kulegea. Unajua ngozi ikikaza ndio inakuwa nzuri, ehe. Kwa hiyo isilegee ikaanza kushuka. Kwa hiyo collagen ambayo ipo kwenye vitamin C ambayo inapatikana kwenye hoho ni nzuri sana kwa afya, kwa sababu ukiendelea kuzeeka ngozi yako inakosa ile kuwa firm, inakosa. Kwa hiyo you really need hoho kwenye diet zako, kwenye mapishi yako ya kila siku, kwa sababu itasaidia hata umri ukiwa unaenda ngozi yako isishuke mapema. Kwa hiyo unahitaji ile ngozi yako kukaza, na inaletwa na vitamin C ambayo ipo kwenye hoho. So please guys, usiseme upendi kula hoho, hata kwenye kachumbari, hata kwenye mapishi tu ya kawaida, kwenye salads, please try to include hoho. Kitu kingine ni soy. Soy wengi wanajua inatumika kwenye chai. Soy ina collagen, collagen ambayo tayari tumeshaongelea. Pia ina kuziba na mionzi ya jua. So when you're drinking your tea, instead of putting hivyo that majani meusi, you can put soy ambayo itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Green tea. Green tea ni nzuri kwa sababu inatumika na watu wengi kufanya kupunguza mwili, lakini pia green tea is very nice kwenye kuipa ngozi yako afya. Green tea ina antioxidant ambayo antioxidants kazi yake ni kufanya ngozi yako kuresist damage yoyote, damage ambayo inasababishwa labda na vipodozi vikali, damage ambayo inasababishwa labda na mazingira tu, kubadilisha mazingira. Kwa hiyo you need hiyo green tea, labda wewe unakunywa every morning, every evening, it's up to you. Green tea inapunguza wekundu chini ya macho na kuvimba kwa macho. Unaweza ukachukua tu that green tea ukawa unaweka under your eyes ili kupunguza wekundu wa macho. So you already know, next time ukiwa na hamu ya kunywa chai, go for green tea, lakini usichanganye na maziwa. Kitu kingine ni kula matunda yenye vitamin C ambayo ni kama machungwa, limao, perfect for your skin to glow, kwa sababu vitamin C kama nimeshakwambia inafanya ngozi yako ikaze, isilegee, kwa sababu with time tunavyoendelea kuzeeka ngozi inaendelea kushuka and hutaki ishuke mapema. Mtu unashangaa, hey jamani, huyu ana miaka tu labda 40, ngozi imekushuka ndugu yangu kama sijui nini. So you don't want that, ambayo unatakiwa uwe unakula matunda kama tuseme machungwa au limao. Unaweza ukawa unakunywa tu limao asubuhi, unachanganya tu na maji ya moto, unakuwa unakunywa tu kawaida. It has a brightening effect pia. So unataka uwe bright lakini hutaki kuchubuka. Unajua kuna watu, mimi nataka ning'ae kidogo ila nisijichubue. Sasa go for vitamin C foods ambazo ni machungwa, malimao, utapata that brightening effect kutoka ndani ya mwili wako. You don't want uwe mweupe after 3 days you are black. No, una brighten from within. Kitu kingine ni maji, maji, maji. Maji. Kunywa maji as much as you can. Jamani, try drinking water. Kunywa maji ni ngumu, hata mimi kwa upande wangu it's very hard, lakini kama unaweza kunywa maji regularly, nusu saa kabla ya kunywa chai, nusu saa kabla ya kula mchana, nusu saa kabla ya kula usiku, kidogo kwa kuanzia, unakuwa almost umekunywa hata lita 1.5 au hata lita 2 kwa siku kwa kuanzia. Watu wavivu kama mimi kunywa maji. Kwa hiyo unakuwa unakunywa nusu lita kitaratibu, let's say in the morning, Afternoon na usiku. Nusu lita lita itakusaidia. You don't have kunywa maji mengi kwa wakati mmoja, hapana. Unakunywa tu kitaratibu. Just kama unaona kunywa maji ni yani kunywa maji inakutesa sana, you can put something, you can put lemon, you can put mint, you can put matango ili uweze kuipa ladha yale maji unayokunywa, usiboreke. Kitu kingine ambacho ni kitu cha mwisho ni dark chocolate. Yes, dark chocolate. Najua utakuwa umeshangaa chocolate. Chocolate inakufanya uwe na ngozi nzuri jamani. Kivipi na kwa nini? Nakwambia. Kwanza, dark chocolate is rich in cocoa, ambayo cocoa is antioxidant. Inafanya ngozi yako iresist misukosuko ya aina yoyote. So tafiti zilifanywa na zikaonyesha kwamba watu ambao walikula dark chocolate for 6 mpaka 12 weeks, ngozi zao zilikuwa hydrated, zilikuwa haziko rough na zilikuwa very smooth. Lakini wale ambao hawakula dark chocolate, ngozi zao zilikuwa dry, very dry, zilikuwa zimekauka, zimekakama na pia zilikuwa hazina unyevu wowote. Dark chocolate is very nice. Sio hizi chocolate zingine hizi sijui nini nini zile ambazo ziko nini, hapana. The real chocolate, the real dark chocolate, hiyo hiyo ndo unatakiwa ule. Ukila dark chocolate 20 grams at least kwa siku inakufanya uweze kuresist sunburn, ile mionzi ya jua unakuwa una resist. Kwa hiyo ukifanya hivyo mara kwa mara utapata pia hydrated skin. Kwa wale ambao wana shida ya ngozi kavu kama mimi, hata ujipake nini hamna kitu. I hope you guys have benefit something kutoka kwenye video yangu, kutoka kwenye vitu ambavyo nimewaambia according to my research of course. Mimi sio daktari, mimi sio mtu wa afya, yani hapana, lakini according to research zinavyosema na according to what I have practiced. So guys, if you liked the video, don't forget to give it a big thumbs up. Don't forget pia kusubscribe. Don't forget kubonyeza hiyo alama ya kengele ili unapata notifications kila napopost video mpya. Thank you for watching. Bye.